Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me WilliamNjugunaNational. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamuziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. Irene Wambua Mbithe, mwanamke jasiri aliyevutia hisia za Wakenya wengi, ameanza safari yake ya uponyaji upya baada ya kufanyiwa upasuaji wa jicho la bandia katika hospitali ya Lions First Sight Eyes Hospital. Hii ni hatua kubwa baada ya kuishi kwa zaidi ya miaka 6 bila jicho na mkono wake wa kushoto baada ya kushambuliwa kikatili na fisi katika mbuga ya Tsavo National Park. Katika tokeo hilo la kutisha, fisi alimwangukia Irene wakati akiwa katika shughuli zake za kila siku, akimjeruhi vibaya na kumsababishia ulemavu wa kudumu. Lakini sasa kupitia msaada mkubwa kutoka kwa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko, Irene amepata nafasi ya pili maishani. Sonko baada ya kuguswa na simulizi ya Irene kwenye kipindi cha Shajara na Lulu kilichoonyeshwa na Citizen TV, aliahidi kumsaidia si tu kimatibabu bali pia kisheria. Jicho la bandia linabeba maana kubwa kwa Irene, si tu kwa sura bali kwa hali ya kujiamini, heshima binafsi na matumaini mapya. Mbali na hilo, Sonko amekuwa akishirikiana na wanasheria na DCI kuhakikisha Irene anapata haki na fidia inayostahili kutoka kwa Kenya Wildlife Service kwa utepetevu wao. Hadithi hii ya Irene ni ushuhuda wa kweli wa uvumilivu, matumaini na nguvu ya jamii inaposimama pamoja. Usisahau kuandika maoni yako kwenye sehemu ya comment. Usisahau kusubscribe na kushare ndio usipitwe na video ama podcast tunapozipost. But kwa sasa, kwa heri.